Yaani mtu ameuliwa mwanaye, ameenda kulalamika polisi, alienda kituoni kwenda kulalamika polisi ili aweze kusaidiwa, ili waweze kumkamata yule mtu anayemtuhumu kwamba amemuua mwanaye. Cha ajabu, huyo mtu amegeuziwa kesi, yale malalamiko wameyaweka pembeni, alafu akageuziwa kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo mtandaoni. Zitaitwaje taarifa za uongo ikiwa yule anayemtuhumu hajakanusha popote, hajakataa popote, hakuna maelezo popote mahakamani au jeshi la polisi kwamba alikataa kwamba sio yeye aliyeratibu au aliyeua mwanaye? Hatimaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Andrew Gabriel Kantimbo RCO wa Mbeya amekata rufaa ya kesi aliyoshinda Mchungaji Mbarikiwa inayohusiana na mauaji ya mtoto wake yaliyofanyika, ambayo alijaribu kuomba msaada serikalini na kutoa malalamiko serikalini kutaka waweze kumsaidia na kumkamata yule mtu aliyemuua au aliyeratibu mauaji ya mtoto wake ambaye alikuwa ni Saidi Hussein Masolo. Lakini cha ajabu, Mchungaji Mbarikiwa alivyokwenda kutoa malalamiko polisi, lakini kufika kule wakamgeuzia kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo, na zimeitwa taarifa za uongo bila hata kuwa na uthibitisho wowote kutoka kwa yule mtu anayemlalamikia ambaye ndo Saidi Hussein Masolo, ambaye ndiye anayetuhumiwa, aliyekuwa anatuhumiwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba ameratibu mauaji ya mtoto wake Uokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa cha ajabu, hiyo kesi imeenda mpaka imefika mwisho, Mbarikiwa akawa ameshinda hiyo kesi. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Andrew Gabriel Kantimbo RCO wa Mbeya amekata rufaa ya kwamba hukumu iliyotolewa siyo ya haki. Kwa hiyo tunarudi tena mahakamani kwenda kufanyia marejeo ya hiyo kesi jinsi ilivyoenda. Lengo na kusudi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Andrew Gabriel Kantimbo ni kutaka kumfunga Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nataka niwatahadharishe wote mlio nyuma ya hii kesi, wote ambao mnanufaika kwa hii kesi ambayo mnamtuhumu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna jambo lolote baya ambalo mmekusudia ndani ya mioyo yenu ambalo halitawarudia ninyi. Naongea kama mtumishi wa Mungu. Ni maneno ambayo nimeongea, wengi yamezoeleka kwenye mioyo yao kutokana na ukatili wa mioyo yao, kutokana na jinsi walivyovurugwa mioyo yao. Kwa wanaona amna chochote kitakachotokea, tutamuua tu kama tulivyowaua wengine, tutamuua huyu panzi. Mimi najua lengo kabisa na kusudi la kwenda kumfunga Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni ili mkamuue. Yaani wote ambao mpo nyuma ya hii kesi, kusudi mlilokusudia kabisa kutoka kwenye mioyo yenu ya ndani sio kumfunga, ni ili mkamuue. Najua mnataka mumtengenezee mazingira ambayo ataenda akamuue, ambayo hayataleta lawama moja kwa moja kutoka kwenu. Huenda anaweza kapelekwa gerezani kule, mkawa mmetengeneza mfumo ambao utamfanya mpaka uwawe, mpaka afe. Ule mfumo mtazani kwamba labda Mungu pamoja na watu wa Mungu pamoja na wote tutalaumu labda ule mfumo ambao uko ndani, au tutawalaumu waliohusika na uuaji moja kwa moja red handed, ambao walishiriki kumuua Mbarikiwa Mwakipesile. Ni maneno mengi ambayo yanaitwa taarifa za uongo yamesambazwa sana mtandaoni. Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya hao watu. Wanaongea mengi, wakiwemo wa CCM, akiwepo Nape Nnauye ameongea maneno ya kwamba anaiba kura, wanafanya uhalifu katika kuiba kura, wanashinda kwa lazima. Hatua za kisheria hazijachukuliwa, hatujasikia amepelekwa mahakamani kwenda kushtakiwa kwa kusambaza taarifa za uongo.
Wapo walioongea mauaji wakina Mbowe wanasema kwamba wanaoua watu ni jeshi la polisi, wanaoteka watu ni nani? Ni CCM. Hawajashtakiwa popote, hawajachukuliwa hatua yoyote, lakini ni Mbarikiwa tu ndiye ambaye lazima afungwe. Najua lengo lenu ni kutaka kumuua. Sasa sisi tutajua, tunajua kabisa lolote litakalompata, awe amepelekwa gerezani akafa kule, lolote litakalompata, shutuma na lawama itaangukia kwenu, na hiyo laana haitaondoka kwenye vizazi vyenu. Mnajichumia laana wote ambao mnanufaika na hii kesi, wote ambao mpo nyuma ya hii kesi, mnaosukuma kwa nguvu zenu, kwa uwezo wenu, ili Mbarikiwa kafungwe. Najua hii laana hamtaikwepa kwa namna yoyote. Ni kweli mmeyazoea maneno na mmejua Watanzania ni wa kuongea tu yakaisha. Mimi nataka niwaambie hili jambo mnalikuza na litakwenda kuwarudia. Linakuja pigo la Mungu takatifu, litaanza kushughulika na wote mnaoshughulika, mnaosukuma hili jambo kwa kificho au waziwazi. Mungu anakwenda kulipa kisasi. Mungu atakwenda kujidhihirisha, na ndipo mtakapojua kwamba Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ni chanda cha Mungu, kilikuwa ni kidole cha Mungu kuwaambia waovu waache uovu. Najua kinachowaumiza sana, mimi nina uhakika kabisa, kinachowaumiza kabisa ni kwa sababu anakemea uovu, ni kwa sababu anapinga uovu, ni kwa sababu anakemea mabaya ya wabaya na kuambia wabaya acheni ubaya wenu. Sasa mimi nawaambieni, Mungu anakwenda kulipa kisasi juu ya kila mtu atakayehusika, anayehusika moja kwa moja, kwa wazi, kwa namna ya wazi au ya kificho. Mungu anakwenda kulipa kisasi juu ya hili swala. Timizeni makusudi yenu. Tumewaonya, mmeshindwa. Sasa mnataka mkamwage damu, na damu mtazimwaga nyingi, sio ya Mbarikiwa tu. Mnakwenda kumwaga damu nyingi kutoka kwa watu wa Mungu.